Pia watu mbalimbali wakina Shemsa Ford, wakina Aunty Ezekiel wakimlilia Tessa kwa namna yake. Ni huzuni ambayo umetawala, mtazamaji, kama unaona ni huzuni ambao umetawala wasanii hawa wakiwa hapa, huzuni umetawala. LAMATA kama unavyomuona ameshindwa kujizuia kabisa. Mwanamama huyu ameshindwa kujizuia kwa namna yake, jinsi ambavyo alikuwa akimfahamu Grace Mapunda na msiba huu gusa kwa namna yake. Utagundua kwamba wasanii wanashikamana kwa namna moja au nyingine, hata kwenye matatizo wanakuwa pamoja. Hawa ni wasanii wa Bongo Movie wakiwa hapa kama umeona hapo Aunty Ezekiel, lakini pia unamuona Shemsa Ford akiendelea kuweza kumbembeleza LAMATA kwa sababu ameshindwa kujizuia kabisa kwa namna yake. Ni huzuni umetanda, ni huzuni umetanda kwa namna yake, lakini wanaonyesha upendo wa namna gani, jinsi ambavyo wamempoteza mpenzi wao, kipenzi chao, rafiki yao, mfanyakazi mwenzao kwa namna yake. Tazama mtazamaji wa Global TV, ni huzuni, ni huzuni ambao umetawala, lakini pia Ramsgar huyo hapa, wasanii mbalimbali wamejitokeza kwa wingi, wamejitokeza kwa wingi, huzuni umetanda. Ni hapa nyumbani kwao kabisa ambapo ndipo alipokuwa akiishi marehemu Tessa, wakipeana pole na jinsi ambavyo unaona. Kama baadaye tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye tutamsikia akisema, lakini kwa sasa ngoja tumwache kidogo apumzike na utaratibu mwingine unaendelea kufata. Endelea kutazama mtazamaji wa Global TV jinsi ambavyo hali ilivyo hapa msibani. Endelea kutazama mtazamaji wa Global TV hali ilivyo hapa msibani. Watu mbalimbali wamejitokeza, wamehitika, lakini pia wamefika msibani, na wasanii mbalimbali kutoka kwenye tamthilia ya HUBA wako hapa, lakini pia wasanii mbalimbali kutoka kwenye tamthilia ya Jua Kali wako hapa, na wasanii wameungana kwa pamoja ili kuweza kuleta faraja kwenye familia hii ambayo imempoteza kipenzi cha watu wengi hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu marehemu Grace Mapunda ni mmoja kati ya wasanii nguli kwelikweli, na amefanya mambo makubwa na aliendelea kufanya mambo makubwa kwenye tamthilia ya HUBA ambayo hii kwa wale ambao wataifuatilia watakuwa wanaona kile ambacho akionyesha na kipawa ambacho alipewa na Mwenyezi Mungu, kwamba ana kipaji kikubwa, ana uwezo mkubwa na amefanya mambo mengi makubwa ya kuwapendeza watu wengi na kufunza jamii inatuzunguka. Global TV bado tuko live,